Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Watukufu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, aya tuliyoisoma ni 21 ndani ya surati Rum, kauli ya Allah tabaraka wa taala akiwataka Waislamu kupata mazingatio katika kuumbwa wanadamu pea, mke na mume. Maana ya uumbaji huu wa Allah tabaraka wa taala kumuumba mwanamume kwa ajili ya mwanamke na mwanamke kwa ajili ya mwanamume, ndani yake kuna mazingatio makubwa kwa wale wenye kufikiri. Akasema, wa min ayatihi, miongoni mwa ishara za ukubwa na uwezo wa Allah tabaraka wa taala, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni pale alipowaumbia wake kutokana na nyinyi wenyewe. Tulisema jana kwamba asili ya mwanamke wa kwanza anatokana na ubavu wa mwanamume. Hawa ameumbwa kupitia kibavu cha Adam alayhi salatu wassalam, na tukatoa na hadithi ambayo inazungumzia maana hiyo. Istausu bin nisa'i khairan fa innahunna khuliqna min dhila wa inna ahwana ma fi dhila a'lahu in aradta an tuqimahu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'waja. Istausu bin nisa'i khaira. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anasema, husianeni mazuri kwa wake, kwa sababu wanawake wameumbwa kwa kibavu, akichukulia asli ya mwanamke wa kwanza Hawa ambaye ametoka katika ubavu wa Adam mwanamume alayhi salatu wassalam. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, katika ishara za ukubwa wake Allah ni kuwaumbieni nyinyi wanawake kutokana na nyinyi wenyewe, litaskunu ilaiha, ili mpate kutulizana kwao. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na akaweka kati yenu wake na waume kwenye ndoa, akaweka mapenzi na huruma. Qala Ibn Abbas, almawadda hubbu rajul imra'ata, mawadda ni yale mapenzi mume anayompenda mke wake. Warahma shafaqatuhu alaiha an yusibaha bisu, na huruma Ni ile huruma yake kwa mkewe kwamba asipatwe na matatizo. Ala kulli hal, tulielezea kwa ufasaha zaidi mambo makuu matatu haya yaliyotajwa kwenye aya hii. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo kuna mazingatio makubwa kwa watu wenye kufikiri, kwa watu wenye kufikiri. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lilalimin. Na miongoni mwa ishara za Allah ni kuumba kwake mbingu na ardhi, au ni uumbaji wa mbingu na ardhi. Wa ikhtilafu alsinatikum, na kutofautiana lugha zenu na ndimi zenu, wa alwanikum, na rangi zenu. Kuna ishara kubwa ya ukubwa wa Allah na uwezo wa Allah mtu anapoangalia mbingu na ardhi. Allah tabaraka wa taala anazungumza kwamba khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha, ameumba mbingu pasi ya nguzo mnazoweza kuziona. Baadhi ya mufassirin wamezungumzia kwamba katika dhahiri aya kwamba, na ndiyo kauli sahihi, kwamba mbingu haina nguzo. Mbingu haina nguzo. Wenyewe wataalamu wanasema kitu chochote kikiwa juu ni lazima kiwe na ima muhimili kutoka chini wenye kuzuia kisianguke, au kuwe na nguvu kutoka juu inozuia kisianguke. Allah tabaraka wa taala anasema ameumba mbingu bila ya nguzo ambazo mnaziona, kwamba hakuna nguzo. Baadhi ya mufasirina wanasema zipo nguzo lakini hamzioni, kwa sababu wamesema khalaqa samawati bighairi amadin tarawunaha, bila ya nguzo ambazo mnaziona. Tumeelewana eh? Sasa maana yake mbingu haikujiweka yenyewe, kuna Allah ndiyo anoishikilia. Tumeelewana eh? Kama ilivyokuja katika baadhi ya aya, Allah tabaraka wa taala anasema yumsiku samawati wal arda an tazula, yeye Allah tabaraka wa taala ndiyo anozizuia na kuzishika mbingu na ardhi zisianguke. Kwa hiyo zimeshikiwa lakini hamuoni. Lakini katika hili Allah tabaraka wa taala akaleta mifano ambayo twaiona kwa macho uwezo wake wa kuizuia hiyo mbingu ambayo yeye ndo ameizuia isianguke. Hakuna nguzo ambayo tunaiona. Akatupigia mifano kwenye surati Tabaraka, anasema awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbid ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Hivi hawaangalii kumwangalia ndege kule juu namna anavyopiga mbawa zake na wakati mwingine kuzikunja mbawa zake. Ma yumsikuhunna illa ar-rahman, hakuna anomzuia yule ndege isipokuwa ni Allah mwingi wa rehema. Kipanga yule au twasema mwewe kule juu ana wenyewe wanasema ana enjoy anavyotaka. Kuna wakati aweza akawa zile mbawa hazipigi kabisa, lakini yupo kanata kule kwenye anga. Kuna wakati mwingine anapiga mbawa zake kule juu, lakini haanguki. Allah anauliza ni nani anomzuia yule asianguke? Ni Allah tabaraka wa taala. Hii yote ni mifano ili msishangae kwamba mbingu Allah tabaraka wa taala ameiweka bighairi amadin tarawunaha. Kama kaweza kumzuia ndege yule, walillahi almathalul ala, kwenye mbingu, yeye pia ana uwezo huo Kwa sababu wewe kukaa angani huwezi kukaa hata sekunde moja, kwa sababu hakutaka Allah ukae angani hivyo. Lakini mbingu amezizuia ndege yule, mpaka saa nyingine wamwangalia yule ndege, uweze kupoteza madakika chungu mzima ukawa wamwangalia. Sasa mbona yule hatingishiki, lakini kanata pale kuanguka anguki, kwenda azungukapo hapo yule ndege. Wallahi kuna mazingatio, wa fi kulli shay'in aya, nasema tutaishi milele. Lakini ukimwangalia mwewe tu wewe akujulisha uwezo wa Allah peke yake mwewe, lakini akakukumbusha pia kwamba hata mbingu Allah uwezo wake amezuia hivyo hivyo. Kwa hiyo anatuambia Allah tuzingatie uwezo wake kupitia hivi vitu, kuiangalia mbingu. Hivi vyote ni kumtumikia mwanadamu: mbingu, ardhi, wanyama, ndege na vinginevyo, vyote ni khidmatu lilinsan, vyote vimtumikie mwanadamu. Lakini mwanadamu ana umri mdogo kuliko hivyo. Leo mbingu tokea iumbwe na miaka mingapi? Chungu mzima, haihesabiki. Wamezaliwa viumbe hapa wakapewa miaka 1000, watu wanaishi 1500, watu wanaishi, wameishi, wameondoka, mbingu iko pale pale na umri wake waendelea. Wamekuja wengine wakaishi miaka 300, 400, mwisho wameupita, wameondoka, mbingu iko pale pale na umri wake na ardhi iko pale pale. Tumekuja sisi wenye miaka 60 60 ndio mwisho wetu, pia tutaondoka, mbingu iko pale pale umri wake na ardhi iko pale pale. Lakini vyote hivyo ni khidmatu lilinsan, Allah ameviweka kumhudumia mwanadamu. Kuna mazingatio makubwa. Kwa hiyo anasema tabaraka wa taala, wa min ayatihi, miongoni mwa ishara zake kubwa Allah tabaraka wa taala, khalqus samawati wal ardi, ni kuumbwa mbingu na ardhi. La khalqus samawati akbaru min khalqi nnas. Allah anasema uumba ni mzito zaidi kuliko kumuumba mwanadamu. Kwa Allah tabaraka wa taala hakuna zito sana wala hakuna zito la kawaida. Hii ametupigia mifano kwa ufahamu wetu wa kibinadamu, kwamba ukiliangalia kibinadamu sawa sawa unaona kwamba mbingu uumbaji wake ni mkubwa kuliko mwanadamu, kwa sababu kijimwanadamu hiki kikifinyangwa tu hakina mwendelezo mzuri, maisha yamekwisha. Lakini mbingu haina gogoro, tokea iwekwe na Allah isimikwe ile sehemu yake, haingiliwi na mabadiliko ya aina yoyote.
Yule ambaye nikikutana naye anakuwa wa mwanzo kuhakikisha ananitolea salamu, salamun qawlan.
Tuzime simu eh? Wa min ayati khalqu samawati wal ardi, miongoni mwa ishara za uwezo wa Allah tabaraka wa taala ni kuumbwa mbingu na ardhi. Wa ikhtilafu alsinatikum, na kutofautiana lugha zenu. Kutofautiana lugha zenu pia kuna mazingatio hayo ya kumtambua Allah tabaraka wa taala. Huyu Mbondei anazungumza Kibondei, huyu ni Msambaa, huyu ni Mdigo, huyu ni Mmakonde, huyu sijui ni Mnyakyusa, yule sijui ni Mdengereko, yule vijilugha lugha tofauti. Na kuna wengine Allah amewapa mauhiba, ulimi huo huo mmoja kama anafanya changing tu, atoka kwenye Kisambaa hapo hapo aingia kwenye Kiingereza, atoka kwenye Kiingereza hapo hapo aingia kwenye Kiarabu, atoka kwenye Kiarabu hapo hapo aingia kwenye Kimakonde, Kimakonde kijiulimi hicho hicho. Lakini watu tuona jambo la kawaida. Ni nani aliyofundisha haya yote? Ni Allah, kwa sababu masdaru lugha ni moja. Sote sisi min Adam, kullukum min Adam wa Adam min turab. Sote sisi asili yetu ni Adam. Zilitokea wapi lugha hizi? Asili hizi zilitokea wapi? Kwamba kule kujitenga watu ndiko wanakuwa. Chukulia mfano Kiarabu au Kiingereza. Kuna kitu katika Kiarabu wanaita lahja, na sifikiri Waswahili pia tunaita hivyo hivyo, au wanaita darijia au amia. Maana kila taifa lina Kiarabu chake special. Ukienda Misri, Kiarabu cha Misri ni tofauti na Kiarabu cha Kisudani, ile amia.
Ukienda Saudia darijia yao na amia yao nayo ni tofauti na ya Misri na Sudani. Ukienda Morocco nayo ni hivyo hivyo, zote ni Arabiki hizo. Ukienda Suria nayo ni hivyo hivyo, ukienda Lebanoni nayo ni hivyo hivyo, zote ni Kiarabu, lakini huyu wa huku yaweza asisikizane na huyu na yule wa kule asisikizane na huyu, lakini zote ni Kiarabu kwa sababu ya ile lahja. Kwa hiyo Waarabu wa sehemu zote hizi ili wasikizane wazungumze lugha ya Qur'ani, al-Arabiyatu fusha, Kiarabu kilichoteremshiwa Qur'ani. Atakayezungumza Kiarabu fasaha, basi Mwarabu yoyote duniani anamsikia. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeiteremsha Qur'an na sisi tutaihifadhi. Kuhifadhiwa Qur'ani na Allah tabaraka wa taala ndio kuhifadhiwa lugha ya Kiarabu. Leo connection ya dunia nzima katika lugha ya Kiarabu ni lugha iliyotumika kwenye msahafu na Qur'an, sio ile ya Kisuudia wala sio ile ya Kimisri wala sio ile ya Kisudani, wala hao wana lugha zao ambazo wenyewe wanachanganya changanya mambo yao. Na hivyo hivyo kwenye makabila mengine na lugha nyingine kubwa kubwa ni hivyo. Kwa hiyo haya yote Allah ameyaweka kwa sababu tumjue yeye, ndio maana akaika lugha nyingi katika nini? Katika jamii. Wa ikhtilafi alsinatikum, na kutofautiana lugha zenu. Imetumika alsina jamu lisan kwa sababu ulimi ni sehemu ya mapitio ya lugha. Pamoja baadhi ya aswati zinatoka katika koo, zinatoka kwenye shafataini kama lugha ya Kiarabu. Kuna baadhi ya herufi zake zinatoka kwenye madomo kama ba ba. Nyingine zinatoka katika thanaya al-ulya, meno ya mbele haya ya juu, mfano ta au tha. Tumeelewana? Nyingine zinatoka kwenye halqi, kwenye koo, mfano ha au ha wa haluma jarra. Nyingine zinatoka kwenye khaishum. Tumeelewana? Hizi zote ni sehemu za kutoka herufi ambazo zinaunda lugha. Lakini kikubwa na ambacho Allah amekizungumzia ni lisan, kwa sababu inachukua pati pia katika hizo herufi za lugha ya aina yoyote ambayo mwanadamu anaitoa. Na kama atakatwa mtu ulimi, basi huenda asizungumze. Ndio maana taabiri hapa ya lugha imekuja kwa alsinatikum, jamu lisan. Wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum, na kutofautiana vile vile rangi zenu pia ni katika kumkumbuka Allah na kuzingatia uwezo wa Allah, kwa sababu kama sote sisi baba yetu ni Adam, yawaje wengine wawe weupe, wengine weusi, wengine wekundu? Kuna mazingatio hapo, sio jambo tu kwamba limekuja hivi hivi tu, ana lengo. Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Enyi watu, sisi tumewaombeni mke na mume. Asili yenu ni mke na mume, mke mmoja mume mmoja. Ndio maana imekuja kwa nakra, min dhakarin wa untha, ay min dhakarin wahidin wa untha wahidatin. Tumewaombeni kupitia mwanamke mmoja na mwanamume mmoja ambaye ni Adam na nani? Na Hawa. Kisha tukawafanyeni nyinyi makabila tofauti na mataifa tofauti, litaarafu, ili mpate kujuana haya mataifa kwamba hawa ni Waarabu, hawa ni Wachina, hawa sijui ni Waafrika. Lengo Allah anasema tupate kufahamiana tu, lakini si kwa ubora kwamba huyu kaekwa Mwarabu au huyu kaekwa Mwafrika kwa ubora wake. Allah anasema litaarafu inna akramakum inda Allahi atkakum. Mkitaka ubora sasa kwa mmoja wenu ni lazima awe mcha Mungu, ndio atamzidi mwenzie ubora mbele ya Allah. Wataka ubora kuwazidi watu. Wewe Mwafrika utaka uwe bora kuliko Mwarabu, au Mwarabu atakawe bora kushinda Mwafrika, basi kigezo kikuu mbele ya Allah ni ucha Mungu tu, sio rangi zenu wala sio lugha zenu wala sio utaifa wenu, kwamba nyinyi mjione ni bora kwa sababu mko kwenye taifa fulani.
na wengine muwaone ni duni kwa sababu kwenye taifa haipo hiyo. Inna fi dhalika laayatin lilalimin, hakika katika hayo kuna mazingatio makubwa kwa watu wenye kujua, wenye utambuzi wa mambo. Wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahari wabtighaukum min fadlihi inna fi dhalika laayatin liqaumi yasma'un. Miongoni mwa ishara zake manamukum bil-laili wan-nahari, ni kulala kwenu usiku na mchana. Wabtighaukum min fadlihi, na kutafuta kwenu fadhila zake Allah tabaraka wa taala. Kulala. Aya kama hizi zimekuja za aina nyingi kwenye Qur'ani. Nakumbuka aya iliyokuwepo katika surati Al-Qasas, Allah tabaraka wa taala asema wa min rahmatihi an ja'ala lakumul laila wan nahar. Ametaja usiku na majukumu yake, na akataja na mchana na majukumu yake. Tuelewana? Maana yake kwamba katika rehma za Allah tabaraka wa taala ni pale alipowafanyia siku na mchana, litaskunu fihi, mchana mpate, usiku mpate kutulizana baada ya tabu za mchana kutwa, shida, mihangaiko. Usiku unapoingia, litaskunu fihi, mpate utulivu. Kila mmoja usiku arudi kwenye sehemu yake akapata utulivu. Na ukiangalia Qur'ani namna inavyoelezea, utakuta kama aya hii ina alaka na aya ile kule kule nyuma. Utulivu maana yake utarudi nyumbani, kule nyumbani kuna utulivu tayari, kuna mke kule nyumbani. Mchana kutwa uko kwenye mishughuliko, uko kwenye mbio za kimaisha. Kwa hiyo usiku warudi sasa, wafinikwa na kiza ukiwa nyumbani kwako, na kuna utulivu wa mke pale nyumbani. Yaweza ikawa maana yake yule ambaye hana mke hana utulivu. Sasa warudi nyumbani wewe, sawa, uenda pumzika, lakini wapumzikaje wewe? Jidume, umekula huko, umeshiba huko, huna hata maliwazo nyumbani, ule utulivu haujakamilika. Utulivu lazima upatikane, kuwe na mwenza kule, tena mwenza ambaye yule aliokidhi vigezo tulivyovielezea kwenye darasa la jana. Lakini wengine wakasema katika aya hii hapa ambayo tumeisoma hapa, wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahar, miongoni mwa ishara zake Allah ni kulala kwenu usiku na mchana. Allah amejalia kuna watu wanalala mchana, tumeelewana eh? Usiku ndio wako kwenye utafutaji, kwa sababu hata aya hii inaonyesha hivyo, wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahar, kwa sababu an-nahari ni maatufu ala al-laili, an-nahar maatufu ala al-laili, kwamba malala usiku na mchana. Maana kuna wengine kazi zao ni usiku, hawalali, wakimaliza kazi zao mchana ndipo wanakwenda kulala. Wabtighaukum min fadlihi, na kuzitafuta fadhila zake, riziki zake Allah tabaraka wa taala. Kuna wengine utafutaji wao wa riziki ni wa usiku, mchana kalala. Kwa hiyo hii yote yapiga koti, utafutaji waingia kwenye mchana na usiku, na ulalaji waingia mchana na usiku. Katika watu wa balagha wanasema hii ni lafu wa nashri, alafu wa nashri, an yudhkara shay ijmalan thumma yati litafsilihi. Nazungumziwa kitu jumla, alafu inakuja mpangilio wake kwamba hiki kinaenda kule na hiki. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasmaun, hakika katika hayo kuna mazingatio kwa wale wenye kusikia, kwamba kulala kumbe usiku au kulala mchana pia yatakiwa mtu aangalie, kuna ishara ya kumtambua Allah tabaraka wa taala, na yako mepesi tu.
Shaona mtu kawahi kulala majini kwenye maji au hamjasikia? Kwenye maji ulimjia. Yaani siku zote twasema kuna mambo ambayo mwanadamu anayafanya ataka ataki atayafanya. Iwe ni kafiri iwe ni Muislamu, atafanya ataki ataki. Mojawapo ni kwenda haja. Yaani zile taratibu alizoziweka Allah za kimaumbile. Hakuna mwanadamu anaweza kusema mimi kwa kuwa mimi simwamini wewe Mola, mimi siendi chooni na nataka hivi hivi siendi chooni. Tuelewana eh? Kuna anaweza? Au mimi silali. Kuna anaweza? Hakuna. Kwa hiyo kwa nini sasa twalala na wakati mwingine hatutaki kulala? Kwa nini twenda haja na inawezekana mtu hataki kwenda haja? Kwa sababu ni mfumo aliouweka Allah tabaraka wa taala, hakuna mtu wa kuingilia na kubadilisha. Hizo ni taratibu alizoziweka Allah, hakuna kubadilisha. Kwa hiyo kumbe usingizi waweza ukakujia bila kutaka. Tena tizama Allah alivyokuwa fundi, mtu aweza katafuta usingizi na usije. Kajitupa kitandani pale, mara ageuka mashariki, mara chali chali, mara kapiga pindu kidogo labda alale, hakuna kitu. Akona sasa afadhali ngoja mimi nende zangu kazini bwana, naona usingizi kila ninapo. Afika kazini tu aanza kwenye lindo la watu agotea. Hii yote ni kumtambulisha kwamba uwezi mfumo wa Allah kuingiliwa na mtu. Alivyoweka Allah ni vile vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo inamjulisha mtu kwamba kulala kuna siri kubwa Allah tabaraka wa taala ameweka katika jambo hilo. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasma'un, hakika katika hayo kuna mazingatio makubwa kwa watu wenye kusikia. Ay yasma'una samaa tafahumi wastibsar, wanasikia usikivu wa mazingatio na kufahamu. Sio kusikia tu, maana mtu aweza kawa asikia lakini asizingatie ndani yake. Wa min ayatihi, na miongoni mwa ishara zake Allah tabaraka wa taala, yurikumul barqa khawfan wa tamaa, ni kuwaonyesheni nyinyi ule mweko. Yakadu albarqu yakhtafu absarahum biabsarihim kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha adlama alaihim qamu. Albarq, ule mweko. Kuna radi, radi ni ile sauti, alafu kuna albarqu, ule mwanga unaotoka pia, ile inaitwa albarqu. Kumbe hule nao pia mwanadamu atakiwa aufanye kama ni kielelezo cha kumtambua kwake Allah tabaraka wa taala. Anasema wa min ayatihi yurikumul barqa, katika ishara zake ni kukuonyesheni nyinyi ule mweko, khaufan, hali ya kupata hofu, wa tamaan, na kupata tamaa. Khaufan, mtu anapata hofu kwamba uweza ukampata na ukamwangamiza, wa tamaan, na mtu anapata tamaa kwa sababu ni ishara ya kufika nini? Ishara ya kuja mvua. Kwa hiyo wanapata vitu viwili kwa wakati mmoja, kwa sababu ghaliban inapokuja mweko ule kwamba mvua ziko karibu. Ay wa min ayatihi al'azima addalatu ala qudratihi wa wahdaniyatihi annahu yurikumul barqa khawfan min as-sawa'iq, ni pale anapoonyesheni nyinyi ule mweko hali ya kuwa ni hofu ya kuangamizwa.
Wa tamaan, na ni tamaa, fil ghaithi, ya kupata mvua, kwamba watu wanaona sasa mvua inakuja kwa sababu ishara ndo hizi zimeanza kutangulia. Wa yunazzilu minas samai ma'an, na akawateremshieni au akateremsha kutoka juu maji, fayuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha, akahuisha kupitia maji hayo ardhi baada ya kuifisha kwake. Wa yunazzilu minas samaa, na akateremsha kutoka juu. As-samaa ina itlaqi mbili hii, yutlaqu ala ma alaka wa yutlaqu ala samawati sab'i. Kitu samaa ima inazungumziwa kilichokuwa juu kwako chochote ni samaa. Hata isafu tunaita samaa, na mbingu nazo pia ni samaa. Na hapa itlaqi iliyotumika hapa samaa ni juu, sio mbingu saba, kwa sababu mvua hazitoki kwenye mbingu. Tumeelewana eh? Mvua hainyeshi kutoka mbinguni, bali mvua inanyesha kutoka kwenye mawingu. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja. Mu'sirat ni yale mawingu ambayo Allah tabaraka wa taala anayapiga na pepo kali, zikakamuliwa yale mawingu mpaka yakanyesha mvua. Mawingu ambayo mazito yamebeba mvua, as-sahabu thiqal, mawingu ambayo mazito kabisa. Allah anapeleka pepo, inapigwa huku inapigwa huku, inakuwa kama kitu kilichokamuliwa. Ndio maana akasema wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, maji yenye kububujika. Mvua inatokea hapa juu tu kwenye mawingu, lakini huko juu hakuna. Na hata ukisafiri siku za mvua, basi mtakuwa juu na ndege, lakini hamuoni mvua huko, bali chini mkija ndio mtakuja ona mvua chini inanyesha. Lakini mlipokuwa juu, anga za juu kabisa, ilikuwa mpati wala hamuoni dalili yote ya mvua, kwa sababu mvua ilikuwa chini, nyinyi mko juu. Wa min ayatihi an yurikumul barqa khawfan wa tamaa, miongoni mwa ishara zake ni kukuonyesheni nyinyi mweko aliyakuwa ni hofu ya kuangamia, wa tamaan, na hali yakuwa ni tamaa ya kupata mvua. Wa yunazzilu minas samai ma'an, na uwateremshia kutoka juu mvua. Fayuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha, akaiusha ardhi kwa mvua hiyo baada ya kufa kwake. Asli ya mvua inatengenezwa kuanzia ardhini. Tuelewana? Mvua inatengenezwa kwanza ardhini, wakati jua kali linapopiga kwenye maziwa na bahari inatengeneza mvuke. Alafu mvuke ule ndipo unapopanda kwenda juu. Lakini sasa cha kushangaza, mvua inaponyesha haiwi na joto, yale maji yake yanakuwa ya baridi. Wataalamu wanasema kwamba jua linapiga miale yake ardhini, ardhi ndio inaotoa joto kwa vitu, lakini kila unapoiepuka ardhi kwenda juu ndipo unapolikimbia joto na kupata baridi. Tumeelewana eh? Kila unavyokwenda juu ndipo joto unapolikimbia. Joto liko ardhini, kwa sababu ile miale ya jua inapopiga ardhi, ardhi ndio inatoa joto. Kwa hiyo hata yale maji yanapopiga, jua linapopiga kwenye maji kutengeneza ule mvuke wanaita bukhari, ambayo ndio inapanda kwenda kwenye mawingu kutengeneza mawingu mazito ambayo yamebeba maji hayo, hayawi tena ya moto, kwa sababu imeshaepukana na nini? Na ardhi. Ardhi iko mbali, mvuke wa jua uko mbali, japokuwa huko unalikaribia jua. Kila unavyokwenda kulifuata jua na ndivyo joto unavyolikimbia na kupata baridi. Angalia maajabu ya Allah tabaraka wa taala.
Yani hilo jua na ukali wake kila unapolifuata ndio linakuwa hii yote ni nini? Ndio maana Allah akataka tuangazie kwenye haya maji yanavyopatikana. Wayunazzilu minas samaa ma'an, na uteremsha kutoka juu maji ambayo ni mvua. Fayuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha, na akauisha ardhi baada ya kuwa ni kame imekufa. Kwa nini hatuzingatii? Kuna kipindi hapa ardhi ilikuwa kila mmoja hawezi kupanda hata mchicha. Tuna miaka karibia 4 5 ilikuja mfululizo. Ardhi imeenda imekatika katika kwa jua kali. Uweza ukahisi kwamba basi hakutomea tena wala hakutokuja mvua tena, maana hakuna tena. Lakini Allah tabaraka wa taala akaleta mvua. Fatara al-ardha hamidatan wa idha anzalna 'alayha al-ma ihtazzat wa rabat. Baada ya muda mfupi Allah analeta mvua, ardhi ile ile iliyokuwa kame imepasuka pasuka inatutumka na kuvimba. Ukiweka punje mpaka baada ya siku mbili wajaona imechomoa ime nini. Yote haya ni mazingatio ya kuzingatia ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Anatupitisha kwenye vipindi tofauti tofauti ili tu nini. Saa nyingine kumbe ukame ni mafundisho tumjue Allah. Tuliasi sana, tulighafilika sana kujua uwezo wa Allah, ndio maana anatuingiza kwenye hali zile, alafu baadaye anatuingiza kwenye hali nyingine, huenda kupatikana kundi la kumtambua Allah na kumwabudu Allah ilivyo. Kama tutaachwa kwenye hali moja ya neema siku zote, neema siku zote, neema siku zote, basi wengi watafeli kumtambua Allah tabaraka wa taala. Ndio maana hata kwenye miili yetu kuna kipindi waumwa, kuna kipindi unakuwa mzima, kuna kipindi unakuwa na nashati, kuna kipindi unakuwa goigoi, kuna kipindi yani ndivyo hivyo hivyo. Yote ni mapitio haya. Allah anataka kumzindua mwanadamu. Kama atakuacha na afya njema miaka yote wewe, tokea kuzaliwa kwako hujapelekwa hata hospitali kukitwa sindano, wala huja kula kidonge mpaka umefikisha miaka 60, wewe utamtambua Allah. Sasa utakuwa wewe ndio kijimungu sasa wewe. Maana upatwi na mitihani wewe. Mwaka wa kwanza mpaka wa 60 hata kuumwa kupigwa sindano au kula kidonge hujakula wala kula dawa ya aina yoyote. Kwa hiyo haya yote Allah ndo pale akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, Allah anapompenda mtu umtia majaribuni, umuonja, kakuletea kijioma kidogo, kifua, maradhi haya, kwa sababu anataka uzindukane, ujue kwamba Allah yupo, kuliko akikuacha kwenye hali moja. Au leo umepata, kesho umekosa. Zote hizi ni mapitio ambayo Allah anataka tuzindukane na kumjua yeye kwamba yupo na anamiliki dunia hii. Inna fi dhalika la ayati liqaumin yaqilun, hakika katika hayo kuna mazingatio kwa watu wenye akili. Wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi, na miongoni mwa ishara zake ni kubakia mbingu na ardhi zipo siku zote kwa amri yake, haziondoki. Watu wanakuja wanaondoka, wale wanafika wanaondoka, wale wanafika, lakini hizo zimesimama pale pale siku zote. Ardhi hazina mabadiliko, kama tulivyosema mwanzo. Kuna ajali nyingi zimepita, kuna watu wengi, viumbe wengi wamepita, lakini mbingu ziko vile vile zimebaki. Nani alizobakisha zisimalize umri wake? Ni Allah. Wanyama wanazaliwa wanakufa, wanadamu wanazaliwa, mbingu ipo, wanaishi, wanakufa, wanaacha mbingu na ardhi. Wanakuja wengine wanazaliwa, wanaishi, mbingu ipo na ardhi zipo. Nani amebakisha zibakie kusimama hivyo hivyo? Ni Allah, mpaka itakapofika hiyo siku yake ambayo umri wake nao mbingu na ardhi zitakuwa zimefika umri wao mwisho. Ndio pale atakuwa anapozungumzia idha samaa'u nshaqqat wa adhnat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat. Hapo ndio itakuwa nao umri wao viumbe hivyo viwili vimefika mwisho. Lakini kwa wakati huu Nani amezisimamisha mbingu kubakia vile vile wakati wote, muda wote, liwe la shari duniani, liwe la kheri duniani? Kumeangamizwa watu, kuna volkano kubwa zimetokea kila aina, lakini mbingu na ardhi zimesimama vile vile. Hii ni miongoni mwa ishara kubwa ya uwepo wa Allah tabaraka wa taala, kwamba yeye ndo aliamrisha hivi bakie kusimama vile vile bila kutoweka kama vinavyotoweka viumbe wengine. Wa min ayatihi an taquma as-samau wal ardu biamrihi, miongoni mwa ishara zake Allah ni kusimama na kubakia mbingu na ardhi kupitia amri zake Allah tabaraka wa taala. Thumma idha da'akum da'watan min al-ardi idha antum takhrujun, kisha atakapowaiteni wito mmoja tu kutoka katika ardhi, idha antum takhrujun, kutahamaki nyinyi mnatoka nyote kwa pamoja. Ma mawqi al-i'rab kalimatu da'wa, tunairibu nini hapo da'wa? Thumma idha da'akum da'watan min al-ard, irabu yake nini? Naam, vijana mwasinzia, tunataka irabu ya kalimatu da'wa. Naam,
Maf'ul mutlaq litawkid.
mafuulu mutlaqan litawkid. Ahsante, barakallahu fik Sheikh, ndio maana umekaa karibu hapa eh? Tumeelewana eh? Wa min ayatihi an taquma as-samau wal ardu bi amrihi, miongoni mwa ishara zake Allah ni kusimama na kubakia mbingu na ardhi kwa amri zake. Thumma idha da'akum da'watan min al-ardi, kisha atakapowaiteni wito mmoja, kelele moja mkubwa kabisa kutoka katika ardhi, au mtoke katika ardhi, idha antum takhrujun, hapo nanyi nyinyi mtatoka. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idha hum khamidun, na ikaja tena in kanat illa sayhatan wahidatan fa idha hum jami'un ladaina muhdharun. Kuna mikelele miwili, nafkhatul ula wa nafkhatu athania. Parapanda au baragumu lile litapuliziwa mara mbili. Mara ya kwanza watu wote watakufa kwa pamoja waliobakia kipindi hicho. Alafu likipulizwa mara ya pili, wote watu watatoka katika makaburi yao na katika ardhi kwa wakati mmoja. Kana kwamba Allah anatufahamisha kwamba mazoea mlioishi duniani ni tofauti na kipindi hicho. Watu watakufa wote kwa wakati mmoja na watafufuliwa wote kwa wakati mmoja. Duniani watu wamezaliwa kila mtu na duniani kila mmoja kazaliwa na siku yake. Alivyozaliwa huyu siku ni tofauti na huyu, tofauti na yule, tofauti na mimi. Na atakayekufa kufa pia, atakayekufa siku yake, huyu ana siku yake, yule naye aweza akafa na siku yake, na yule akafa na siku yake. Haya maana yake ni maisha yenu ya kidunia, lakini mtaratibu za Allah huko ni tofauti. Kuzaliwa tena upya kwenu ni tofauti. Hamtozaliwa tena vile kila mmoja na siku yake tena. Mtazaliwa siku moja huko na mtakufa siku moja. Ndio maana akasema muwe na mazingatio, watu watafufuliwa siku moja, na kama kufa watakufa siku moja kabla ya kufufuliwa. Kiama kikifika watu wote watakufa. Ndio maana akasema in kanat illa sayhatan wahidatan fa idha hum khamidun, hautokuwa huo isipokuwa ni ukelele mmoja tu, ghafla watu wote waliokuwepo kipindi hicho watakuwa wamekwisha. Itakapopulizwa lile baragumu mara moja puu, watu wakasikia, basi kila atakayesikia na kila aliyekuwa hai atakufa. Hiyo ya kufa, watakufa pamoja, na kuzaliwa watazaliwa pamoja, au kufufuliwa watafufuliwa pamoja. Allah anasema in kanat illa sayhatan wahidatan fa idhahum jami'un ladaina muhdharuna, haitokuwa huo isipokuwa ni ukelele mmoja, ghafla wote mbele yetu wamehudhurishwa. Wanadamu wote wamekuwa hai, wote wamekuja kwa wakati mmoja. Hakuna kwamba tumsubirini fulani bado siku yake ya kufufuka, tumsubiri subiri kidogo, hakuna, wote. Kwa hiyo hizi ni ishara kubwa za mtu kudiskasi na kuangalia uwezo wa Allah tabaraka wa taala.
Kwa sababu umma huu au ulimwengu huu umeanza matirioni ya miaka iliyopita tokea Adam. Connection ya hali gani hii itakosababisha watu wote watoke kwenye nini? Kwa sababu kuna watu mpaka leo wako chini ya ardhi miaka bilioni 2, bilioni 2 au trilioni 3 watu wako kwenye ardhi. Maana hatujui sisi nasi tutakaa kwa muda gani. Inawezekana na sisi wenzetu wakaja tuzungumzia pia kipindi chao hicho hicho. Kuna watu wana trilioni 1 kwenye ardhi, itakuwa mimi na wewe kipindi hicho tukizungumziwa na sisi. Hilo hatuwezi kulikimbia. Au labda Allah mwenyewe kwa uwezo wake iwe kiama na ufufuo umekuwa karibu. Tumeelewana? Lakini kuna watu wamekaa ardhini. Hii dunia hii ardhi imehifadhi viumbe. Alam naj'alil ardha kifatan ahya'an wa amwata. Allah alivyoifanya ardhi ni kiumbe cha ajabu, kinamhifadhi mwanadamu akiwa hai na akiwa amekufa. Sisi tuliokuwa hai tuko juu ya ardhi tutatamata, lakini kuna viumbe vimehifadhika chini ya ardhi. Ardhi wala itikisiki wala isemi nimechoka, mzigo umenielemea. Viko tuli vimehifadhiwa. Ye mwenyewe Allah ndio anajua idadi yake, lakini ni viumbe vingi. Wewe chukulia hapo Msambweni, hapo Msambweni na wapa hapa ambapo mwapajua Msambweni, wazee wakikuelezea historia ya mwanzo ya uzikwaji wa watu hapo, wewe utashangaa. Maana yake kuna mamia na maelfu ya watu wamelala pale. Lakini angalia Allah alivyokuwa fundi, hata kwa siku moja watu 50 pale, huwezi ukapita ukasikia harufu. Kwa siku moja wazikwa watu 50 pale, utapita pale utosikia harufu. Ndio maana Allah akasema lam naj'alil ardha kifatan ahya'an wa amwata. Ardhi imewekwa maalum kumhifadhi mwanadamu akiwa hai na akiwa nini, huwezi kusikia harufu. Lau waliozikwa pale ingelikuwa ardhi inashindwa kufanya wajibu wake wa kumhifadhi mwanadamu, basi watu wasingejenga nyumba pale karibu pale. Kusingekuwa na jasiri wa kujenga nyumba, maana ingekuwa kila anamzikwa mzoga wake unatoa harufu mbaya, angekubali kukaa pale. Lakini hakukimya, na ardhi wala ilalamiki kwa nini? Achia pale Baqi Madina walikozikwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezika maswahaba zake, amezika baadhi ya wake zake. Mpaka leo watu wazikwa pale Baqi, mpaka leo watu wazikwa pale Madina Baqi, kuonyesha kwamba ardhi imebeba viumbe wengi. Lakini humu mwenye majumba yetu pia mna makaburi humu, kwa sababu watu hawajui tu. Lakini waliopita kipindi hicho walikuwa wakizikana, na mengine tuyaona humu ya maliziwa maliziwa kwa macho yetu yakiondolewa ondolewa, kuonyesha kwamba kuna makaburi, kuna viumbe wengi wako chini. Ala kulli hal, maana yangu nini? Maana yangu hao wote hata kama amekaa muda gani kwenye ardhi, thumma idha da'akum da'watan min al-ardi idha antum takhrujun, kisha atakapoita Allah ukelele mmoja min al-ardi, kutoka katika ardhi, idha antum takhrujuna, hapo nyinyi nanyi mtatoka kutoka katika hiyo ardhi. Maana yake hata iwe mtu amezikwa kiasi gani, hakuna atakayepotea kwamba mbona fulani haji, baragumu limepigwa, mbona hatokei? Watu wote watatokea. Nabiullahi Ibrahim siku moja alipata shaka, hakupata shaka ya kutia shaka kwa Allah, lakini alitaka yakini ya nafsi yake kuhusu ufufuaji wa Allah tabaraka wa taala. Akamwambia Allah, arini kaifa tuhyi almauta, qala awalam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Taka Allah, mimi unionyeshe namna kiumbe kinapopata uhai baada ya kufa kwake. Allah akamwambia, wewe Ibrahim, kwani uamini? Amwambia naamini.
Takai nafsi tu itulizane, kwa sababu niko kwenye dawa na watu uchungu mzima, kuna Namrudi hapa, kuna sijui watu wa masanamu. Allah akamwambia haya, sasa nataka kuonyesha, chukua ndege, fakhudh arba'atan min at-tayri, chukua ndege wanne, wachinje, wakatekate, wanyonyoe vizuri ngoya zao na kila kitu wakatekate, alafu uchanganye vile vipande vyao vyote wale ndege wanne, alafu kila fungu la nyama zile na ngoya ngoya zile, eka mlima huu, eka mlima ule, mlima ule, mlima ule. Alafu wewe mwenyewe kaa sehemu. Baadhi ya mufasirina wanasema wewe shika vichwa tu vile, thumma du'uhunna yatina kasaya, kisha haya waambie kila mwili uje kwenye kichwa chake. Basi alifanya hivyo, chaja kinyama chwa, chajiunga chwa, chaja chingine chwa, chajiunga chwa, chaja chingine chwa, mpaka yabakia ngoya nazo zaje chwa, zajiunga chwa, mpaka mkia na chwa chwa, mpaka ndege alia chwa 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 chwa, na huku nao hivyo hivyo bila kuchanganyika, kipande cha huku kwenda kwa huyu wala kwenda kwa huyu. Ambao umeona ufufuaji utakuwa hivyo. Kwa hiyo na wanadamu ndio hivyo hivyo, hakuna kitakachoharibika. Ardhi itakula udongo au udongo utakula mwili wako, lakini Allah tabaraka wa taala atarejesha kama ulivyokuwa mwanzo. Inna fi dhalika, tumeruka huko tu. Naam. Thumma idha da'akum da'watan, ay thumma idha du'itum ila al-khuruji min al-quburi, kisha mtakapoitwa kwa sauti moja au kelele moja kutoka makaburini, idha antum fawran takhrujuna liljazai walhisabi, ghafla nanyi kwa haraka haraka mtatoka ili mkalipwe na kuhesabiwa. La yataakharu khurujukum tarfata aini, hakuna kuchelewa, hakuna yeyote atakayechelewa hata lepe la jicho. Wadhalika hina yanfukhu Israfilu fi suri an-nafkhatu thaniya, na hapo ni pale Israfili atakapuzia baragumu ule mpuzio wa pili. Wayaqulu, na atasema, ya ahla alqubur qumu, enyi watu wa makaburini simameni. Fala tabqa nasmatun min alawwalina walakhirina, hakuna yoyote atakayebakia wa mwanzo wala wa mwisho. Illa qamat tanzur, isipokuwa atasimama akiangalia na kungojea amri inayofuata. Walahu man fi samawati, pekee vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Kullu lahu qanitun, kwake yeye tu vitanyenyekea. Walahu man fi samawati wal ardi, ni vyake yeye Allah tabaraka wa taala vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Imekuja kwa istifahamu lilaqil man, tumeelewana eh? Kwa sababu ndio ambao katika haya mazingatio haya yaliyopita, wa min ayatihi wa min ayatihi wa min ayati, zote zilizopita ni mwanadamu ndio anatakiwa achukue mazingatio haya. Kwa hiyo kana kwamba khitabu bado inaendelea kwa yule mwanadamu, pamoja na kwamba visivyokuwa na akili ni vingi kuliko vyenye akili, lakini imetumika hapa kwa takrima ile na kutakiwa kuwa na itibari na mazingatio katika hayo. Walahu man fi samawati wal ardi, ni vyake yeye pekee vilivyomo mbinguni na ardhini. Kullu lahu qanitun, na kwake yeye pekee vitanyenyekea. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'idu, na ni yeye ambaye huanzisha uumbaji, thumma yu'iduhu, na kisha urejesha tena. Wa huwa ahwanu alayhi, na huko tumeelewana. Tumezungumza kwamba kwa Allah hakuna jepesi wala jepesi zaidi. Hii anaelezea katika kwa sababu ya ufahamu wa kibinadamu. Ukiangalia kibinadamu kuanzisha kitu na kukirejesha, yule alioanzisha hii maiki Na baada ya kuanzisha kuleta tena mfano huu, kwepesi ni kupi? Kwepesi ni kurejesha. Ama kule kuanzisha kufomu inachukua muda, inaumiza fikra, inachukua nini, ubuni kitu mpaka kitoke cha aina peke yako unachotaka wewe, kinachukua wakati, kinachukua fikra nzito, kinaumiza akili. Lakini ushapo form, ushatengeneza vizuri, kurejesha siku nyingine jambo kama lile ni wepesi, kwa sababu ushajua njia za kupitia ni hizi na hizi. Lakini kwa Allah hakuna hayyinun wala hakuna ahwan, kwamba Allah yeye inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, yeye husema tu kuwa ikawa. Lakini haya anayazungumza ili ufahamu wa kibinadamu uelewe hivyo, si kwamba yeye kwake yeye ni jepesi sana ili jengine ni zito sana kwake yeye. Kwa Allah hakuna zito sana wala hakuna jepesi sana, vyote viko sawa sawa. Alivyoumba mbingu na ardhi ndivyo hivyo hivyo alivyomuumba inzi kwake yeye, ndio hivyo hivyo alivyoumba punje ya mtama. Si kwamba uumbaji wake wa mbingu alipata tabu sana, kuja kuumba mbegu ya mtama alipata wepesi sana. Hakuna usana wala hakuna nini. Kwa Allah vyote sawa tu. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lakini kija hii ahwan kwa tafdhili ni katika kuzungumza na akili zetu, kutuonyesha akili ya kibinadamu ilivyo. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'idu, yeye ndiye ambaye huanzisha uumbaji na yeye ndiye ambaye hurejesha tena. Wa huwa ahwanu alayhi, na huko kurejesha kwake ni kwepesi mno. Walahu almathalu al'a fi samawati wal ardi, na yeye ana mifano bora mbinguni na ardhini. Wa huwa al-azizu al-hakim, na yeye ni mshindi mwenye nguvu, al-hakimu, na mwenye hikma. Walahu almathalu al-a'la, na yeye ndiye mwenye mifano bora fi samawati wal ardi, katika mbingu na ardhi. Wa huwa al-azizu al-hakim, na yeye ni mwenye nguvu na ni mwenye hikma. Tuishilie hapa kwa sababu aya zinazofuata karibia 4 zina munasaba mmoja. Insha Allah, Allah akituweka salama tutakuja zianzia darasa zetu zinazofuata. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wa khtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.